Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu, na karibuni sana katika kipindi chetu cha Bin Laden TV ambacho leo tutazungumza kwa kina maajabu ya Bismillah. Hii itakuwa ni maajabu ya Bismillah part 2. Lakini kabla ya kuingia katika mada ya leo ambayo ni maajabu ya Bismillah part 2, leo kwanza nashukuru sana kwa wale ambao wote wamenielewa katika kusubscribe, kwa sababu yoyote atakayopata bahati ya kuangalia elimu ya tiba au yoyote ambaye ameshawahi kuifuatilia elimu ya tiba, elimu ya tiba ni elimu ngumu katika ulimwengu na elimu ambazo kila mmoja anayejua huwaga anaficha kitu chake kile ambacho anajua. Sasa mimi katika hii akaunti yangu ya Bin Laden sitoficha kitu, nitaelekeza kila kitu, ila ombi langu kwenu muweze kusubscribe katika chaneli yangu ili tuwe wengi. Kwanza alhamdulillah, na namshukuru Mwenyezi Mungu mmenielewa vizuri, ila naahidi ahadi moja nzuri sana. Tukifikisha subscribe 10,000 mimi nitatoa siri za masomo ambayo yamefichika na masomo ambayo mtu akifanya lazima apate majibu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo pia nimekuja na hii maajabu ya Bismillah part 2 kwa sababu wengi wamekuwa wakiniambia hawajaelewa. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo sivipendi, yani ni viache huru mtu akiniambia hajaelewa, ili nifurahi mtu nimsikie amesema ameelewa. Nimekuwa nikipata simu nyingi, watu wengi wakinipigia simu wakiniambia niendelee kulidadavua ili somo la maajabu ya Bismillah. Miongoni mwa watu ambao wameniambia ni wengi. Kwa hiyo kwa upendeleo au kwa hali ambayo mimi ninayo, kwa sababu mimi napenda sana kufanya kwa ajili ya watu wote, tushukuru Mwenyezi Mungu na kila mmoja afanikiwe kupitia kile ambacho Allah mimi amenibariki. Sasa tukiingia katika somo la maajabu ya Bismillah, kwanza ukimsikia mtu anasema Bismillah, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, yani bismi ni kwa jina, Bismillah ni kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha. Zamani tulikuwa na fasiri yetu, tafsiri inasema sio zamani, yani zamani kulikuwa na watu tunasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo na kubwa. Sasa kipindi hiko tupo wadogo, lakini tafsiri sahihi ya Bismillahir Rahmanir Rahim ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Maana ya mwingi wa rehma ni kwamba yeye Allah, nuru, baraka zote, rehma zote zinatoka kwake. Kwa hiyo dhiki na madhira, kila kitu Allah yeye ndo mwenye kuweza kuyatatua. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, Allah yeye ni tajiri wa kila jambo katika huu ulimwengu. Sasa uifanyeje bismillah ili ikuge majibu chanya na ufanikiwe nayo? Kuna wengine walikuwa wananiambia nini maana ya wakfu? Wakfu hiki ni kiruga cha kitibabu. Lakini tafsiri sahihi ya wakfu ni ile karatasi ambayo umeiandikia tarasimu. Yaani karatasi ambayo umechukua, wakfu ni karatasi ambayo imetengenezwa kwa kupitia dhafarani, maji ya marashi na miski ya unga. Kile tarasimu utakaloandika, lile tarasimu utakaloliandika ndio linaitwa wakfu. Kwa hiyo mtu aliyeuliza wakfu ni nini? Ni ile wakfu ni ile hali au ni lile karatasi ambalo limeandikiwa tarasimu. Hilo ni wakfu kwa wale ambao hawajui. Lakini pia tukiingia kwa dadavua vizuri, mtu anasema nitaliandikaje? Kwanza ili uliandike, unatakiwa utafute dhafarani, miski pamoja na maji ya marashi. Hapo utakuwa umeandika kwa ufasaha kabisa tarasimu. Sasa kuna njia nyingi sana ya bismillah. Njia ya kwanza, mfano labda wewe unaishi labda na mume wako. Yule mume wako mna maugomvi ya mwelewani, au katika ile familia ya mume wako wapo watu ambao hawakupendi katika ile familia, lakini baadhi yao wanaishi pamoja na wewe. Sasa cha kufanya ili wakupende sana, wewe tafuta sukari. Utakapopata sukari ile, kwa sababu lazima wageni wanapokuja kwenu wao huwa wana kawaida, lazima utawapikia na wengine mtaiki mara mtaivi na hivi. Kwa hiyo mfano wamekuja wageni kwenu, lakini wageni wale hawakupendi, aidha wawe ndugu wa mume au ndugu wa mke. Chukua sukari vizuri. Baada ya kuchukua sukari utaisomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Baada ya kuisomea utanuia vile ambavyo unataka kunuia na vile ambavyo unataka iwe. Baada ya hapo utaingiza katika chai, utapikia. Watakapokunywa, insha Allah, kwa siri ya bismillah na kwa maajabu ya bismillah, watakupenda pasina kuwa na kikomo. Hii ni njia ya kwanza ya bismillah. Lakini njia ya pili, Imetokea labda wataka kwenda sehemu, ile sehemu unaihofia, yani kwamba unasema wale madhalim nikienda pale mimi watanifanya vitu ambavyo wao wanajua. Utakwenda kuomba kitu, utakuomba jambo, basi wewe nenda huko unasema bismillahir rahmanir rahim, hivyo bismillahir rahmanir rahim, unarudia rudia hilo neno mpaka utakapokaribia kufika. Basi kwa maajabu na siri ya bismillah, wale watu watakukirimu na watakupa kila kitu ambacho wewe unataka kwa idhini yake Allah subhanahu. Hii ni njia ya pili. Lakini njia ya tatu, mfano yoyote yule ambaye anataka kuliandaa lile tarasimu ambayo nimeelekeza katika sehemu ya kwanza, utakapochukua karatasi lako ukaliandika, muda ule unakuwa kipindi unaliandika lile tarasimu ili likupe majibu. Tarasimu ni mchoro ambao umetengenezwa kwa dhafarani, miski na marashirozi. Hili ni tarasimu nzuri, lakini mbele nitakuja kuelekezeni namna ya kulitengeneza tarasimu lile la kupiga, la kuadhibu. Sasa kipindi unaandika ile tarasimu lako, mfano la wakfu wa bismillah, wa mwandiko au mchoro wa bismillah, utakuwa kipindi unachora unasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Kipindi unalichora ile tarasimu lako utakuwa unasema bismillahir rahmanir rahim, huku unalichora huku unasema bismillahir rahmanir rahim mara 786. Lakini pili, baada ya kumaliza kulichora, muda unataka kulitumia sasa, unalisomea tena bismillahir rahmanir rahim mara 786. Lakini tatu, baada ya kulisomea na kulifanya vitu vyote, sasa ile kipindi, kwa sababu utakuwa ulisomea siku ulinawe na kulikoga kwa kujipaka hivi kwa muda wa siku 7. Kipindi kile pia unajipaka, utakuwa unaisoma mara 132 bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Hii ni miongoni mwa njia mujarabu sana, njia ambayo tunafanya mara nyingi nyingi inatoa majibu. Lakini pia njia ya tatu, mfano wa biashara yako, wataka watu waje wakupende, waje wengi na nini, unaandika hiyo wakfu hilo tarasimu. Baada ya kuliandika tarasimu, utatumia kulipigia deki katika biashara yako. Utakuwa unalipigia deki huku unasoma bismillahir rahmanir rahim mara 786. Hii ni miongoni mwa njia ambayo imefanyiwa na wanazuoni wakubwa wa tiba na ikatoa majibu. Lakini pia una maradhi wewe, labda una magonjwa katika mwili wako, una muda unajisikia hofu kali, chukua tarasimu lako weka katika maji, kisha changanya na chumvi ya mawe. Baada ya kuchanganya na chumvi ya mawe, utatumia tena kunywa kidogo. Kama kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, basi muda wa kufuturu utatumia kunywa na kujipakaa. Vizuri, unajipakaa kwa kujipeleka huko chini Allah ili ayaondoe yawe maradhi kwa rehema zake. Hii ni miongoni mwa siri ya bismillah. Lakini hii ni part 2 ya bismillah. Kama kuna mwingine atakuwa hajaelewa ndani ya hili somo la bismillah, basi mimi nipo tayari kuelezea tena namba 3 ili tuelewe. Lakini baada ya kuelekeza hili somo, nachokuombeni Mwenyezi Mungu akijalia, yeyote yule ambaye ataangalia video hii, basi kama mimi nilivyotoa moyo kwa moyo mkunjufu hii elimu, basi na nyinyi nakuombeni msisahau kusubscribe. Usikubali kusikiliza hili somo na kulifanyia kazi likatoa majibu pasina kusubscribe. Kwa hiyo jaribu kusubscribe na pia jaribu kushare kwa wengi ili tuwe wengi katika hili somo, kwa sababu kipindi cha mwezi huu na miezi ijayo mimi naahidi inshallah tukifikisha subscribe 10,000 mimi nitatoa masomo ambayo mimi mwenyewe nikiwa nikiyafanya mara nyingi huwa yanatoa majibu, na sio majibu cha hasi, ni majibu chanya biidhnillah. Kwa majina naitwa Sir Bin Laden 786, na kupendeni sana na rehema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.